Na tumejaribu kwa kiasi kubwa kupambana kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa mtaa kama mkuu wa ulinzi na usalama wa mtaa ule, lakini bado tuna changamoto kubwa. Vijana wengi wamekuwa wameibuka, hawataki kufanya kazi, wamekuwa ni wavutaji wa bangi, wamekuwa ni wauzaji madawa ya kulevya, ni walawiti, ni waporaji. Imefikia hatua sasa wanaanza kuvunja hadi nyumba, lakini tumekabiliana nao vilivyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini bado changamoto inaendelea. Jeshi la polisi litusaidie. Tunapojaribu sisi kama polisi jamii kufanya ambush huko chini, wao ambao tuko chini yao watusaidie kushikilia ile jalada vizuri, ili wale watu wawe nini, waongee ukweli wao, kwa sababu imekuwa tukiwapeleka wazazi wao wanaenda kuwatoa, kwa sababu wanaowasaidia wale watoto ni wazazi wao ambao ni wazawa.
Wa mtaa Saranga ni vijana wengi tu kukosa kazi. Vijana tu wako mtaani asubuhi mpaka jioni wanashinda tu mtaani. Hiyo pia inasababisha kuingia katika masuala ya uhalifu. Ndio inatokea masuala ya uvunjaji, watu kuibiwa, ukosaji wa amani, kuvuta bangi mabarabarani, kutokana tu na vijana wengi kukaa mtaani bila kukosa kazi. Sababu ni vijana tu, mrundiko wa watu kukaa barabarani ndio unachangia hiyo. Vijana letu wangekuwa na kazi wanajishughulisha, nadhani amani ingekuwepo.
Kwenye mitaa yetu tuna vikundi vya polisi jamii vya ulinzi shirikishi ambavyo tunafanya navyo sungusungu na hata mchana pia kudhibiti haya makundi ya uovu. Habari ya kukaba hakuna, isipokuwa kuna huu wizi mdogo mdogo wa mtu kachaniwa dirisha, mara TV imeondoka, mara wengine wanakuja na funguo zao sijui hivyo mdogo mdogo, na sio mara nyingi sana. Lakini ni kuiomba jamii tuendelee kuonyesha ushirikiano kwa sababu wanaoiba wale ni watoto wetu. Nichukue nafasi hii kuwaonya wale wazazi ambao wanajua na wenyewe wanajua kwamba mtoto wangu ama mwanangu ama kijana naye kaa naye ndani ni mhalifu. Kwa upande wetu wa serikali kuna wakati watu huchoka. Kuchoka, binadamu huwa wameumbiwa kuchoka. Mara nyingi tunapata usumbufu, aliyeibiwa na sisi wengine kama serikali. Lakini tutoe onyo kwa wazazi na wengine tumewaita. Tutoe onyo, wakae chini na watoto wao wawaonye, na sisi hatutachoka kuchukua sheria mahali tunapostahili kuchukua sheria kwa ajili ya kumdhibiti mhalifu yeyote. Tutatumia taratibu za sheria, lakini tuwaonye kwa sababu wananchi hawa huwa wanachoka na jichukulia sheria mkononi.